Mwanasiasa mkongwe kutoka halmashauri ya manispaa ya Geita, Mary Muntu, amejitokeza hadharani na kumpongeza msimamizi mkuu wa uchaguzi wa udiwani wa viti maalum wilaya ya Geita kupitia Umoja wa Wanawake Tanzania UWT, Hashim Komba, kwa usimamizi wake madhubuti uliohakikisha haki na uwazi kwa kila mshiriki wa mchakato huo. Akizungumza na mtandao huu siku tatu baada ya kufanyika kwa uchaguzi huo, Muntu amesema ana kila sababu ya kupongeza namna uchaguzi huo ulivyoendeshwa kwa haki na kwa kuzingatia taratibu zote, jambo ambalo linaonyesha uwajibikaji na uadilifu kwa msimamizi huyo. Uchaguzi huo wa viti maalum ulifanyika hivi karibuni kwa ushiriki wa wagombea kutoka tarafa mbalimbali za wilaya ya Geita, ambapo asilimia kubwa ya washiriki walionyesha kuridhishwa na namna mchakato ulivyoendeshwa. Hii ni News Update Media.
Naitwa Mary Kwangu Muntu, nilikuwa mgombea wa nafasi wa viti maalum kupitia manispaa ya Geita. Uchaguzi huu msimamizi wetu mkuu anaitwa Hashim Komba alisimamia vizuri, alifanya kazi kwa nguvu zote, hakuna mtu aliyelalamika. Tulifanya kikao chetu kilikuwa kimetulia. Mwisho na mwisho tulipata washindi. Kwa kila mtu alipata makisi zake, alirizika nazo kufuatana na kazi alizozifanya. Hatuwezi tukashinda wote, washindi watapatikana, lakini tulishinda wote. Nafasi ni chache, siku nyingine tutachaguliwa. Ila wito wangu niseme kwamba Mama Samia, nikushukuru kwa kumchagua huyo kijana. Kumbe kazi vijana wanaweza. Kwa hiyo mimi naomba jamani, kijana huyu usituhamishie, acha achape kazi Geita, tushirikiane naye, tutampa ushirikiano mkubwa kwa sababu anaweza kazi.
Wewe ulikuwa mgombea, ulipata kura ngapi?
Mimi nilipata 158.
158. Mchakato wa kuhesabu matokeo ulionaje ndani ya chumba cha matokeo?
Mchakato wa kuhesabu kura, kila mtu alijiridhisha namba yake aliyopewa, anatari na mwingine anatari, mpaka mwisho tuliridhika wote, hakuna mtu aliyelalamika, mgombea yoyote yule.
2020 ulishiriki tena katika uchaguzi. Ukiangalia uchaguzi wa ndani wa mwaka 2020 na huu wa mwaka 2025, kwa mtazamo wako unaonaje katika utendaji wa haki na kuhakikisha kwamba nyie wagombea mnatoka mkiwa na mioyo safi?
Uchaguzi wa 20 ule ukweli ulikuwa na malalamiko mingi sana, ila basi tu tulinyamaza. Lakini kwa safari hii wa 25 hakuna aliyelalamika, tumeridhika. Mfumo ulioletwa na Mheshimiwa Mama Samia ni mzuri, utaendelea hivyo hivyo kwa makundi yaliyobaki kutendewa haki. Ila mimi niseme kwamba kijana huyu Mheshimiwa Komba ni msimamizi mzuri, alisimamia kwa haki, kwa lugha nzuri, kwa unyenyekevu, alitunyenyekea sisi wapiga kura. Hatiba yake alikesha anatembea. Mimi mmoja wapo ni mpiga kura, nilichoka nikalala mlangoni, nikawa naniambia mama lala tu sitakukanyaga, na pia anapita pita. Hatimaye tena nikaamka, bado anachapa kazi. Nikajiuliza, kumbe vijana ndio wenye nguvu hawa. Ukweli vijana tuwatendee haki popote. Nasema kwamba palipo na vijana kazi ipo na utu upo. Tufanyeni kazi michakato yote, tuangalie hawa vijana wafanye kazi, wamuige Hashim Komba.
Kuna matumaini labda ya kugombea tena nafasi zingine mbele, labda Mama Muntu?
Mimi Mungu akinijalia, kwa sababu bado nina nguvu, ninaweza nikagombea 30. Ni uzima tu, tuombe uzima. Ukweli nitagombea kwa sababu uwezo ninao, CV ninayo ya kutosha, ili wananchi niwatumikie kama nilivyowatumikia nikiwa mtumishi wa serikali. Nilifanya vizuri serikalini, nataka na wenyewe sasa niweze kusimama na wao. Kwa kuwa zimepelea, basi nitawapa ushirikiano na wengine, kwa sababu mimi nina historia ya uchapakazi. Nilikuwa mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi Geita. Mpaka saa hizi watumishi na wamesema jamani, na mwaka huu kupata tutatetewa na nani? Nikawaambia kwamba mimi nitawapa uzoefu wangu wale waliochaguliwa. Msijali, msipate shaka, tutashirikiana na viongozi wote wa serikali wa Geita, akiwemo msimamizi mkuu. Akishamaliza kusimamia nani, alipo msimamizi mkuu atarudia tena madaraka yake, ambaye sasa tutafanya kazi vizuri mno.
Tutasonga mbele Geita.
Wito wako nini sasa kwa wagombea wengine, inawezekana wana manunguniko na kuona ya kwamba kutendewa haki katika uchaguzi ambao umetoka kufanya?
Wagombea wengine, hii ni siku ya tatu sijasikia mimi malalamiko. Kila mtu ameridhika, ametulia, anasubiri tena tuwasaidie tena viti maalum hawa wanaoweza kugombea mwezi huu na wenyewe yani ni sijui nisemeje, sijui tumtume tena huyo kijana akawe msimamizi, maana achoki kufanya kazi. Mimi wito wangu mimi niombe tu kijana akapige kazi tena, hachoki. Ni kijana ambao tuwatumie. Tuwatumie. Na mwingine tumezeeka sisi. Hebu jamani tumtumie huyo kijana tena awe msimamizi mkuu, akasimamie kwenye haki ili malalamiko yasifanye nini, yasitokee. Ashi Makomba, Mama Samia, nashukuru sana mama yangu kipenzi kutuletea kijana ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi bila kuchoka, masaa 24 anapiga kazi. Asante.